Ngazi au skeli katika muziki. Katika muziki, ngazi au skeli ni mfuatano wa noti au sauti zinazopanda na kuteremka. Au ngazi au skeli ni mkusanyiko wa noti zinazounda ufunguo. Mfano, katika ngazi kuu C kuna noti au sauti zinazopanda na kuteremka kama ifuatavyo. Kwa kupanda tutaimba sauti hizo kama ifuatavyo, yaani do, re, mi, fa, so, la, ti na do. Na kwa kuteremka tutaimba sauti hizo kama ifuatavyo, yaani tutaimba kinyume chake: do, ti, la, so, fa, mi, re na do. Hivyo sikiliza sauti au mlio wa noti hizo katika mfano huu katika ngazi kuu C au do. Do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Do, ti, la, so, fa, mi, re, do. Hivyo zipo aina nyingi za ngazi au skeli. Katika kipindi chetu nitataja aina chache za ngazi au skeli. Aina ya kwanza huitwa ngazi ya diatoniki. Hii ni ngazi yenye idadi ya noti 8 zenye milio 7 ambayo imegawanyika katika ngazi kuu au major scale na ngazi ndogo au minor scale. Ni ngazi yenye noti 8 zenye milio 7 kwa sababu noti ya 8 hujirudia kutoka noti ya kwanza. Kwa sababu hiyo, noti ya kwanza na noti ya 8 inayojirudia hutoa sauti moja inayosikika katika kimo cha chini cha sauti na katika kimo cha juu cha sauti. Aina ya pili ya ngazi huitwa ngazi ya chromatic. Hii ni ngazi yenye idadi ya noti 12 inayoundwa kwa umbali wa nusu hatua pekee. Maana yake katika oktava tutapiga vibao vyote vyeupe na vyeusi katika kinanda. Na aina ya tatu ya ngazi huitwa ngazi ya pentatonic au pentatonic scale. Hii ni ngazi yenye idadi ya noti 5 pekee katika oktava, ambazo noti hizo ni do, re, mi, so, la pamoja na do tena inayojirudia. Neno penta maana yake 5. Hivyo katika kipindi hiki tutajifunza zaidi kuhusu ngazi ya diatonic ambayo ni ngazi kuu au major scale na ngazi ndogo au minor scale. Tuendelee katika kipengele kingine kinachohusu au kinachoitwa kipago au degree. Katika muziki, kipago au degree ni nafasi ya noti inayotokana na noti ya kwanza katika ngazi. Au kipago au degree ni hatua kutoka noti moja hadi noti nyingine. Sasa tunaweza kuandika au kutaja majina ya vipago kwa kutumia njia tatu zifuatazo. Njia ya kwanza ni kwa kutumia elimu ya solfa, ambapo majina ya noti huitwa kama ifuatavyo. Noti ya kwanza huitwa do, noti ya pili huitwa re, noti ya tatu huitwa mi, noti ya nne huitwa fa, noti ya tano huitwa so, noti ya sita huitwa la na noti ya saba huitwa ti. Njia ya pili ni kwa kutumia maneno ya kimapokeo, ambapo noti ya kwanza huitwa tonic, noti ya pili huitwa supertonic, noti ya tatu huitwa mediant, noti ya nne huitwa subdominant, noti ya tano huitwa dominant, noti ya sita huitwa submediant, noti ya saba huitwa leading tone na noti ya nane ambayo hujirudia kutoka noti ya kwanza huitwa tonic au octave. Na njia ya tatu ni kwa kutumia namba za Kirumi kama tunavyoona katika video hii. Hivyo kila noti katika ngazi imepewa jina lake kulingana na kazi yake linaloitwa kipago. Mfano, tonic au do ni noti ya kwanza na ya muhimu katika ngazi yoyote. Noti hii hutupatia jina la ngazi. Supertonic au re ni noti ya pili katika ngazi. Neno super maana yake ya juu, hivyo huitwa supertonic kwa sababu ni noti iliyopo juu ya tonic. Mediant au mi ni noti ya tatu katika ngazi. Neno mediant maana yake kati. Noti hii ipo katikati ya noti ya kwanza ambayo ni tonic au do na noti ya tano ambayo ni dominant au so. Tunapojenga triad, yaani aina ya kodi yenye noti tatu inayojengwa kwa umbali wa hatua tatu, tutaona kuwa katika triad ya kwanza kutakuwa na noti tatu ambazo ni do, mi na so. Hivyo tutaona kuwa noti mi ipo katikati ya noti do na so. Pia noti hii hutumika kutofautisha ngazi kuu na ngazi ndogo. Subdominant au fa ni noti ya nne katika ngazi. Neno subdominant maana yake ya chini au ya kukaribia. Huitwa subdominant kwa kuwa hukaribia au ipo chini ya noti ya tano. Dominant au so ni noti ya tano katika ngazi. Dominant maana yake kutawala. Hivyo kodi inayojengwa katika noti so au dominant inakuwa na nguvu na inatawala ufunguo. Kodi ni kundi la noti mbili au zaidi zinazosikika kwa wakati mmoja. Submediant au la ni noti ya sita katika ngazi. Na leading tone au T ni noti ya saba katika ngazi. Neno lead maana yake muongozo. Hivyo noti hii ya saba hutuongoza kuelekea noti ya nane ambayo ni tonic, au tunarudi tena katika noti ya nane ambayo ni tonic, ambayo tunaona kuwa hufanana na noti ya kwanza lakini yenyewe ipo katika kipeo cha juu. Vilevile katika elimu ya staff, majina ya noti hutambulika kwa kutumia alfabeti saba za kimuziki ambazo ni A, B, C, D, E, F na G. Lakini katika elimu ya solfa, majina ya noti Huitwa do, re, mi, fa, so, la, ti na do. Hivyo noti C ni sawa na noti do, noti D ni sawa na noti re, noti E ni sawa na noti mi, noti F ni sawa na noti fa, noti G ni sawa na noti so, noti A ni sawa na noti la na noti B ni sawa na noti T. Noti ya shina au noti ya msingi au noti ya ufunguo. Katika ngazi yoyote, noti ya kwanza huitwa noti ya shina au noti ya msingi au noti ya ufunguo. Noti hii hutupatia jina la ngazi au ufunguo. Mfano, tunaita ngazi kuu C au do kwa sababu noti C au do ni noti ya kwanza katika ngazi kuu C au do. Au tunaita ngazi kuu D au re kwa sababu noti D au re ni noti ya kwanza katika ngazi kuu D au re. Katika kipindi hiki tutajifunza kuhusu ngazi ya diatonic ambayo imegawanyika katika ngazi kuu au major scale na ngazi ndogo au minor scale kama nilivyotangulia kusema. Hivyo tutaona kuwa kuna ngazi kuu 15. Sasa noti do, re, mi, fa, so, la, ti na do hupangwa katika kila ngazi katika staff na kinanda au ala nyingine yoyote ya muziki. Hivyo mahali ambapo jina la ngazi hupangwa katika ngazi husika ndipo mahali ambapo noti do ya ngazi husika inapoandikwa. Kwa mfano, katika ngazi kuu C, katika staff yenye kitambulisho cha sauti za juu, noti do huandikwa katika mstari wa ziada chini ya staff au katika nafasi ya tatu kutoka chini. Hii ni kwa sababu noti ya shina ya ngazi kuu C au do hupatikana mahali hapo. Mfano mwingine, katika ngazi kuu D au re, katika staff yenye kitambulisho cha sauti za juu, noti do huandikwa katika nafasi iliyopo chini ya mstari wa kwanza kutoka chini au katika mstari wa nne kutoka chini. Hii ni kwa sababu mahali hapo hupatikana noti ya shina ya ngazi kuu D au re. Hivyo sasa, baada ya kutambua mahali inapoandikwa au inapopatikana noti do katika ngazi husika, itakuwa ni kazi ndogo au tutaweza kuendeleza majina mengine ya noti katika staff au kinanda kwa kufuata mpangilio wa majina ya noti.